Ni kweli mdomo ni wako, umepewa, lakini si vyema ikawa unaongea wakati wowote kwa jambo lolote na kwa yoyote na kwa mazingira yoyote na kwa hali yoyote na saa yoyote na dakika yoyote. We unaongea tu kama kasuku, we unasema tu maadamu mdomo unao, unasema mimi hakuna atakayenizuia kusema, mdomo ni wangu. Midomo aina hii, zile tragedy zilizojengwa na kuletwa na midomo aina hii, leo tunavyo vingi ambavyo vimesababishwa na midomo aina hii ambavyo tunatamani kuviondosha, lakini haviondoki, vimeganda, na pengine waliosababisha hawapo tena. Waliofanya walijutia baada ya muda kukaa usema, siamini kama ni mimi ndio niliyesema maneno haya. So mwanadamu ana tabia hiyo, mara nyingi hufika pahala kitu chochote kile kilichotokea katika maisha yake akawa anaogopa hata kutajwa, kisije kikatajwa, kisije kikazungumzwa. Kama aliwahi kukizungumza, basi akiekewa labda kanda ya miaka hiyo, ngambia sikiliza hapa, ulikuwa ukisema nini? Anaweza kusema jamani, ifuteni, jamani, msiicheze kanda hii, msiicheze video hii, msiicheze CD hii, alokuwa nayo namuomba aifute, kutokamana na ubaya au uvundo wa maamuzi yake aliokuwa nayo huko, ima ya maneno au vitendo au hali yoyote fulani, yanatokea hayo. Sasa ikiwa yalikuwa yanakuhusu wewe mwenyewe tu, yamekudestroy wewe mwenyewe tu, yamekuharibia wewe mwenyewe tu, kuna afadhali. Lakini kwa vitendo vile, kama ndio sababu ya wakudestroy na kuharibu na kufisidi umma, kama ndio sababu ya wengi kupotoka, kama ni sababu ya wengi kuharibikiwa, ni mangapi tunayabeba kutokamana na athari ya midomo yetu na vitendo vyetu na maamuzi yetu. Ndio maana mmoja katika wanachuoni aliwahi kusema, tuba liman idha mata matat ma'ahu dhunubuhu au sayiatuhu, ni bora yule mtu ambaye akifa anakufa na maasia yake na dhambi zake. Tuba, bora ukifa na kila maamuzi yako na kila vitendo vyako na maasi yako na mambo yako yawe yanakufa nayo, lakini unakufa unayaacha yale mambo ambayo umeyafanya yanaendelea kuharibu, yanaendelea kufloat katika ulimwengu, yanaendelea kuleta athari yale maasi yako, kama ni maasi ya vitendo au maneno au maamuzi, bado yanaendelea kuleta destruction katika hii dunia. Lakini kama ni maasi yako tu unakufa nayo, ndo yamezikwa kwa kufa kwako, huyo afadhali kidogo. Sasa kesi yako ina Mola wako. Lakini je, haya mnayoyarekodi mathalan hapa, vijana wakawa wanashughulika na rekodi, mimi nimekufa kesho, kesho kutwa au sasa hivi, lakini bado waliokuwepo huku wanayasikia. Kama ni mazuri wanayafanyia kazi, kama ndo nimewapotosha, nimewaharibu, nimewafisidisha, nimewatukana, bado yanaendelea tu, yanaendelea tu. Ndio maana kusema sio tu sadaqatun jaria, na kuna sayyi'atun jaria. Sio tu mtu huacha sadaka iliyofaulu, na kuna maasiya vile vile yaliyokubuhu bado yanaachwa na watu. Kuanzia hapa ndipo waliposema kwamba angalia vizuri, al-aqil huwa alladhi ya'rif ya'lam mata yatakallam, mwenye akili ni yule anayejua wakati gani sasa mimi niseme. Sasa hivi ni wakati wa kusema, kama bado ulimi we ulimi usije ukaniingiza pahala pabaya nitakapokuwa siwezi kutoka. Anasema na ulimi wake.
Yaliyotupandisha katika milima na majabali makubwa tusoweza hata kushuka baadaye ni wewe ulimi. E ulimi wewe,